Kwa bahati nzuri naona naye kashtuka kuona wazee leo wameniita, kuna nini? Kuna jambo la mgambo huko, kwa hivyo nende nikawasikilize. Kwa hivyo kaja, sie yale yetu tuliokuwa nayo tumweleze, ya kutujibu atatujibu, ya kubeba akaenda akapeleka atapeleka kwa wenziwe huko, ya kutuachia hapa atatuachia. Sie hapa tupo wazee, wazee tena tumeishiwa, tunakwenda mbele na tunarejea nyuma. Kwa hivyo utuchukulie, utusamehe tunalolikosa, tutulofanyaje, ujue umekuja kwa wazee. Wazee hawana mambo, lakini wana mipango ya maendesho. Kama vile tunavyosema, nyumba kama haina mzee au haina mkubwa haiwi nyumba, haisimami, isipokuwa iwe na kizee. Kadiri utapokwenda mbio, kisha utarejea, je bibi, je babu, je mama, kwa sababu mzee yuko katika nyumba, atakuelekeza, atakupa mipango. Kwa hivyo nasie leo babu yangu tumemwita hapa, tuje tumpe mipango na tuje tumweleze. Hatuna mazito wala makubwa sana, isipokuwa tumefurahi na tunafurahi na ule utendaji wako wa kazi, tukaona tukwite tukuhakikishie kwamba wewe utendaji wako unaokwenda, sie tuko pamoja na wewe.
Mwenyekiti, kwa kuanza nasema kwamba mcheza kwao hutunzwa, japo kibunzi cha muhindi, lakini umtunze, si lazima nini, lakini kibunzi cha muhindi ukimtunza kishatunzika. Kwa hivyo leo tumemwita mwanetu hapa kwa kuja kumtunza, namna anavyokitunza chama na namna anavyokithamini chama pamoja na serikali yake. Na tumefurahi wazee leo babangu kuona kwamba tumepata kiongozi anaweza kukitetea chama na kuitetea serikali. Hilo ndio jambo lilotufurahisha, tukaona bora tukuite tuje tukupe hongera yako japo kibunzi cha muhindi. Lakini uliitwa katika vyombo vya habari,
Sawa.
ameitwa kwa muda mara mbili, na alipoitwa maelezo aliyokuwa na masuala na majibu, nadhani amepita ndani ya mstari ule ule wa chama tunaotegemea. Kwa hivyo tumefurahika. Sasa mimi katika kufuatilia kwangu ndani ya vyombo vya habari, hukaa nikasikiza maneno ya viongozi, tukaona ndiye ni washauri wenzangu hapa. Wenzangu akasema ni lazima tumwite tuje tumpongeze kwa sababu kaisimamia serikali vizuri na kakisimamia chama vizuri, kajibu masuala yanavyotakiwa, hakwenda kinyume na majibu. Kwa hivyo hilo baba ndio tulokuitia. La pili, tunataka kama masuala kama haya, wewe ushauri wa kisiasa, tunategemea mwewe wa kisiasa, wala hakuna tokuimbisha barabara. Tunataka katika matawi yako hao wenezi wenzio wafanyie nao mkutano, waelimishe, kwa sababu sasa hivi kuna mtu anakwenda chukua fomu, anaingia, anapewa, we mwenezi hajui afanye nini. Kinapondwa chama na yeye anashangilia, inapondwa serikali na yeye anashangilia. Hatuko pamoja, lakini uwape elimu wawe kama wewe Mbeto uliokazana.
Mimi kwa jina naitwa Bakari Juma Nahoda, mkoa wa Kaskazini Unguja. Tunamshukuru kijana wetu tuliomwita na akafata wito. Sisi wazee tunasema mwanadamu yote aliyokamilika hauvunji wito, hukataa alichoitiwa au hukikubali, lakini sio kuvunja wito, kalitimiza.
Naungana na mwenyekiti wetu, naungana na msemaji wetu, makamu mwenyekiti, lakini naungana na mjumbe wetu kwamba kazi ya uenezi katika ofisi, katika kamati maalum, kupitia kamati maalum, yaani idara ya uenezi ya kamati maalum, Inafanya kazi nzuri ile ambayo tunaitegemea kuipata. Hatuwezi kuacha kueleza mazuri yanayofanywa, kama vile tusipokosea kutoeleza mabaya yanavyofanywa. Maana kama vile vile kuna madosari vile vile tungesema, lakini tumeona idara yako Mheshimiwa inafanya kazi nzuri. Kwanza inajibu hoja za wapinzani kwa ufasaha kabisa na kila mtu anaelewa, na vile vile inatekeleza matakwa ya chama chetu, na sisi hasa sisi wajumbe wa baraza la wazee ambao si wasemaji sana katika kujibu hoja, lakini tunajitahidi kupitia nasaha zako, kupitia namna tunavyoona wewe mwenyewe na wakati mwingine na sisi vile vile huwa tunaitisha mapresi hapa kusema wale wenzetu wanaopotoshwa, maana hawapotoki lakini wanapotoshwa. Kwa hivyo hatuna budi kushukuru sana utendaji wa idara yako na idara nyingine, lakini yako ina uwazi zaidi kwa sababu ndio mdomo wa Chama cha Mapinduzi. Ningependa kusema hayo tu kwamba kazi inakwenda vizuri na matumaini yetu kwamba kazi hii itaendelea vizuri na chama chetu kitaendelea kushinda katika chaguzi zote. Huu mwaka wa uchaguzi, bajeti hii inayozungumzwa sasa serikalini, hii ni bajeti ya uchaguzi kudhihirisha vipi serikali au chama chetu kinafanya kazi kutekeleza matakwa ya wananchi. Kwa hivyo hatuna budi kutoa shukrani zetu. Naungana na wenzangu waliotangulia. Asante sana.
Na furaha yangu yote ndio nayo kwa yaliyotanguliwa kuzungumzwa hapa kupitia utendaji wako Mheshimiwa Katibu. Lakini tu napenda kutia nyama za nasaha. Nyama zangu za nasaha zinasemaje? Chama kadiri ya uongozi wote uliochaguliwa na ukaongoza chama mpaka ikafikia kupata serikali, nguvu zake kubwa si mwenyekiti au mtu mwingine yoyote tu mkubwa zaidi au nani, sio. Chama kinasimamiwa na kufanyiwa kazi na nafasi ya idara yako. Kama ni hivyo, nathubutu kusema kwa kipindi kirefu tunao viongozi tu wazuri, si wabaya, maana kama wabaya tusingefika hapa. Nathubutu kusema wazuri, lakini kama kuna kitu kizuri basi kuna kitu kinaongezwa. Kwa Waswahili wasema mno, na kwa kitamu kuna kitu kinaitwa mno. Yaani maana ya mno, Waswahili wanasema kuwa ndio kimezidi utamu. Kwa vile na wewe mheshimiwa hupa sasa hivi uko katika mno. Sasa hiyo mno ya uongozi, naomba ukae tayari kutambua kuwa chama kutoka huko hapo ulipo kuja huku chini, uenezi wafanye kazi kama unavyofanya kazi wewe, uhakikishe hilo. Hapo ndipo pata matumaini ya mbele ya chama chetu cha Mapinduzi.
Mimi naitwa Salmini Juma Jecha Ade, mjumbe wa baraza hili. Mwenzetu umepata jukumu, lakini jukumu ulilolipata hukuweza kukaa kwenye kiti ukazunguka ukazungusha kitu, umetoka. Na kutoka kwako kutafuta kuna nini, au watu wa Tanga husema kunani. Sasa wewe unakitafuta katika huu utokaji wako ulivyo, unataka kujua kuna nini na kiongezwa nini au wenzetu wana nini. Hivyo ndio nilivyokufahamu, na hayo yote yaliyozungumzwa ya uhakika.
Kwa madhumuni ya kumtaka mtoto wetu, mjukuu wetu, mkakamavu wetu, mwanasiasa wetu, kwa kuja Tukawa naye pamoja ili kama kumpongeza kwa jinsi tulivyofurahi wazee wake, namna vile anavyofanya zile kazi zake, na anazifanya kama hasa wazee wa baraza hili wanavyotaka yawe na wanataka iwe, tupate vijana ambao wakakamavu mahodari katika Chama chetu cha Mapinduzi. Na inshallah Mungu akujalie upate na wenzio kama wewe. Wewe uwe mwalimu, uwe mwalimu. Tunakukabidhi leo ualimu hapa babangu, kwa wenzio wenye nafasi kama hiyo yako wewe. Ufanye jitihada na Mungu akupe hikma na busara ili uwaendeleze nao kwa njia zozote zile za kibusara za kisiasa, ili tupate watu zaidi yako wewe kuendeleza chama chetu. Leo sisi tupo wazee, kesho tunaondoka, tunataka tunaondoka, tunakuachieni, tunakuachieni kama kazi ilivyofanywa, na leo mmeikamata nyinyi mnaiendeleza, na tunataka vijavyo navyo waendeleze daima milele. Inshallah mwanangu, hatuna zaidi kubwa sana isipokuwa kama upande wangu mimi kukupa shukurani zaidi. Mungu akulinde, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akuendeleze katika kazi zako kwa usalama na amani. Furaha hii asija kufanya haya, tumefurahi wazee sana, na tunakupa pongezi na tunakupa hongera. Mwenyezi Mungu akujalie uendelee zaidi.
Yamezungumzwa mengi, ushayasikia baba yetu. Lilobakia ni kutoa shukurani zetu za dhati kwa kuweza kujaliwa ulipoitwa, ukaona hukupuuza, ukasema vile vile havina lolote, ukakubali. Na tunakuomba Mwenyezi Mungu akupe moyo wa subira hivyo hivyo saa zote wakati tunapokuita uje. Unaambiwa utasikia mama ni mama japokuwa rikwama. Japo halina kitu, halina lolote, lakini uongo wakati mzee wako atakuwa nalo japo moja. Sasa tunakuomba uchukue mwendo huo huo uliokuwa nao. Mwenyezi Mungu akupe moyo wa subira, uwe unatujali na wenzio wote uwaambie kwamba wazee ndo wazee wetu.
Namshukuru, nampongeza ndugu Mbeto kwa wito wake, kwa wito wetu na kuja kukubali kuja kuzungumza na sisi. Ndugu Mbeto yeye ni kada mzuri wa Chama cha Mapinduzi, na nakumbuka baba yake alikuwa zaidi vile vile kada mzuri wa Afro Shirazi Party ambao tulikuwa pamoja. Mwenyekiti, siasa ni science. Siasa ni science. Wengine wanasema wengine siasa uongo, siasa ni hapana, siasa ni science. Sasa hii anayefanya ndugu Mbeto ni katika moja katika science ya siasa anatekeleza. Kwa hivyo kitu muhimu katika chama chetu, itikadi iendelezwe kuanzia chini, kuelimisha vijana wapi tunatoka, tuko wapi na tunakwenda wapi, na nini madhumuni yetu na tuko wapi sasa hivi.
Nia na dhamiri hasa ya leo ya baraza hii niseme kwa kumpongeza, au ndio kwa kumpongeza kwa majibu yake anavyoyajibu katika makundi pale anapokutana. Ndo nia ya leo baba tulikokuitia na kukwambia kwamba sie tuko pamoja nawe, kwa sababu unapita katika njia zetu sawa sawa muafaka ambazo zinaongoza chama na ilani. Chama kinasema hivi na wewe unasema vile vile, ilani inasema hivi na wewe unafuata katika ilani vile vile. Unakuja katika serikali ikisemwa unaisema vile vile, vile ambavyo vimetakiwa viwe ndo vinavyokuwa. Sasa tunakupa hongera, tunakupa mkono, tunakupa moyo. Usihisi kama mimi niko Mbeto peke yangu, hapana.
Lakini niko Mbeto, niko na wazee wangu. Ukikosea tutakuita kama hivi leo, mbona babu unapotea, unakwenda ndivyo sivyo? Na sisi tunataka mambo hivi, kwa sababu chama kinataka mwongozo, na kubwa wale wenezi wako wenzio wapya wakuku wapewe mafunzo, waelezwe kwamba wewe mwenezi kazi yako kukihami chama, wewe askari wa chama, weye mlinzi wa chama. Chama kikivurugwa, wewe unasimama kuelekeza, wewe unasimama unakiweka uwanjani, unakitandikia mabusati kukitoa kile kilivyotakiwa kiwe. Ndio maana ya mwenezi, si mwenezi tu mwenezi mwenye kutengeneza chama. Chama chote kiko kwa mwenezi babu. Ikiharibika sisi tunasema mwenezi. Pale bwana mwenezi yuko wapi? Hakufaza, hakufanya. Lakini tunakupa hongera, tunakupa pole kwa kazi ulionayo, tuko pamoja nawe. Mie sina zaidi ila hilo tu babu yangu basi.
Na mimi kwanza niseme kwamba nakushukuruni sana wazee wetu, wazee wa chama hichi, kwa kuona kazi ambazo ninazofanya mtoto wenu kwa niaba ya chama. Sifanyi kwa niaba yangu mimi binafsi. Nyinyi wazee mmefanya kazi kubwa sana, na ukiangalia historia ya nchi hii, hiyo hamasa aliyosema Mheshimiwa Waziri Mbwana hapa, hata mapinduzi yenyewe wazee walikuwa frontline, wakahamasisha vijana wakati huo, walikuwa na hamasa kubwa. Kwa nini leo iondoke? Mlifanya hapa fete, hapa mapipa ngozi, na mimi niseme Kiswandui, niseme lugha zamani, hapa mapipa ngozi, na mkafanya densi pale Raha Leo kwenye mikakati, ama sio? Nchi tumeipata kuipata. Sasa mimi ni kuahidini jukumu nililopewa, sikuliomba, sijui walioamua wakanipa mie, lakini nikuhakikishie mwenyekiti, mimi Mzee Haji Machano, Mheshimiwa Waziri Mbwana, kila siku niko nao na kila siku nasoma kwao na kila siku nauliza, na wazee wengine. Nyinyi mnaniona mpaka wazee nilikuwa nawatembelea, mpaka nakwenda huko na bwana, hizi salamu wapelekee wazee wako ofisi kuu, nadhani zinakuja. Kwa maana mimi najua msingi wowote wa maendeleo na mafanikio ya taasisi hizi ni wazee. Kwa nini ni wazee? Nyinyi mmeishi katika awamu zote, mmeishi wakati tunatawaliwa, mmeishi awamu ya kwanza Mzee Karume, lakini mnaendelea kuishi kwa awamu zote mpaka tumefika 8. Mnakumbuka Mzee Karume alivyokuwa karibu sana na wananchi wa nchi hii. Mzee Karume alivyokuwa anaumwa sana na uduni wa maisha wa wananchi wa nchi hii. Ndio maana Mzee Karume akaja na program mbalimbali kwenye elimu, kwenye makazi, kwenye kuweka hali za wananchi sawa. Zote zile zilikuwa kuijenga Afro Shirazi, na Afro Shirazi ilikuwa na nguvu sana kwa makundi yote. Na lazima CCM sisi tumerisi kutoka kwa Afro Shirazi. Mimi nikuahidini, mimi na wenzangu, kama idara yangu, kama mlivyosema, idara yangu kimuundo ndio imebeba sura ya chama na hamasa ya serikali. Leo serikali inapokuwa inashambuliwa, chama kikionekana kimedorora, haulizwi mtu wa suki, wala haulizwi mtu wa organization, wala haulizwi uchumi na fedha. Itaonekana idara ya uenezi imeshindwa kutekeleza majukumu yake. Na ndio maana katika idara pekee kwenye muundo wa chama chetu ina mtendaji kaekwa kuanzia tawi mpaka taifa. Huwezi kukuta kwenye idara nyingine, kwa sababu ina jukumu la kuhakikisha chama hichi kinapendwa, chama hichi kina hamasa na chama hichi kinatekeleza majukumu yake.
Na bahati nzuri nyie wazee mmekuwa mnasema ukweli, maana tulipokuwa sote juu sisi ni watoto wenu, na nyie mpo hapo kwa maslahi ya chama chenu. Nyinyi mnaitakidi, mnaiona Afro Shirazi ile pale iko mbele yenu. Mmekuwa viongozi tangu wakati wa Afro Shirazi mpaka leo, hamtomvumilia kama mwenezi, kama idara ya suki, kama uchumi na fedha, kama ofisi ya naibu ama ofisi yoyote katika kitengo hapa. Mkiona mambo hayendi, mtatuita, mtatuambia. Na huu ndio uzee. Ombi langu kwenu nyinyi wazee wangu, muwe karibu sana na idara yangu. Bahati nzuri kina mzee Haji Machano amefanya kazi kwenye idara ile, anajua changamoto. Muwe karibu sana na kunisaidia sana kabisa. Mimi nahitaji msaada wenu kuliko nyinyi mnavyonihitaji mie. Na kuombeni wazee wangu, msichoke kunita muda wote, lakini msichoke kunishauri. Chama hichi bado kiko mikononi mwenu wazee, mpo. Na ndio maana baraza hili la wazee liko kwa mujibu wa katiba ya CCM. Na mimi naomba na napendelea hili baraza liendelee, muweko nyinyi, kwa sababu mwenyekiti unafanya kazi nzuri, mnafanya kazi nzuri, mnatushauri, mnasema ukweli, hamtuhofii sisi kazi zetu na nafasi zetu. Mnasimama nafasi kama ya mzee, maana mzee hawezi kumwogopa mtoto wake. Akifanya vizuri utamwambia wewe unafanya vizuri, wewe mkorofi, jirekebishe. Na hiyo ndo Afro Shirazi ilivyokuwa mpaka tumefika hapa. Lakini mkianza nyewe wazee mnatuogopa sasa kule juu, mtaharibu.